Bwana Mtume Muhammad, swalieni kwa wingi basi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewaruhusu wake kuchukua pesa kutoka katika mifuko yenu, katika sefu zenu, sanduku zenu, hata kama nyinyi hamjui, bila ya nyinyi kujua, kwa sharti ikiwa mezani mnawawekea matumizi ambayo hayatoshi kwa familia yako na zingine anaziona umezichekichia. Bwana Mtume Muhammad kawapa rungu kwa taarifa yako kwamba chukueni kinachowatosha kutoka katika mifuko yao, hata kama hawajui, watake wasitake, na hampati madhambi. Habari ndio hiyo. Kama ulikuwa hujui, ujue leo sasa. Njoo hadithi hii aliyoipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 7180. Mama yetu Aisha anasema Hindu bintu Utba kaja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema anamshtaki mume wake, chuma, vyuma vimejaa siku hizi hapa, chuma kwa mkewe, lakini uko nje anasifika sana kusaidia watu. Mkewe akimuuliza nataka 10,000, ya nini? Ya nini? Mwingine akimpiga kirungu njiani hamuulizi ya nini. Hatujui kusema kweli kuishi na wake zetu. Hindu anasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun, mume wangu Abu Sufyan chuma. Msemo wangu akitemeke bolte nati, yani nati imekosa mpaka spana ya kufungua, wapo wamejaa. Walaisa yu'tini ma yakfini wa waladi, matumizi anayonipa hayanitoshi mimi na watoto wangu, na anazo. Illa ma akhadhtu minhu wa huwa la ya'lam, isipokuwa inibidi mimi ninyate mguu mosi mguu pili nikachote bila yeye kujua. Fahal alayya junahun fi dhalik ya Rasul Allah, napata dhambi mimi kufanya hivyo? Nakosea mimi kufanya hivyo? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri na kipi alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ila aljum'ati alqadimati insha arrahmanu alladhi allama alquran. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma.